Makarangwe. So hano ho ngokora ekasi carpenter, tonda rutebia bamure tege karibu totigiri lihitira turi kendo.
Mwenye ameua mtu hana maisha mzuri. Hata kuona ukiona sahi mwenye aliua kitambo, kwa maana iko wenye aliua hana maisha. Unaua binadamu ufanyie nini? Mimi nilisema siwezi ua mtu na sitaki niuawe. Maneno gani? Na siwezi nyang'anya mtu kitu. Hiyo niliapa. Sasa sina maneno mingi, enda ambia Wakuria na kuangalia kwa Gwitembe chini na Gwitembe juu. Mimi nataka mwende msongeze makanisa ikuje hapa karibu, sio huko katikati. Unajua iko watu wanagonganga miti hapa ambaye sijui inaitwa namna gani. Nilikuwa naona anafanya hivi kwa maana tunafanyaga kazi hapa. Sasa kanisa ikikaa kwa kijiji moja, kanisa ingine ikaa hapo, hata kama iko mwenye alikuwa anataka kuwa pastor kidogo, mlete akuwe pastor na mjenge kanisa ikuwe karibu karibu hapa kwanza. Hiyo ni jambo ambao unapeleka. Hata sisi tumeokoka. Sio nilikuwa natoka kwa kazi kidogo. Sawa.
Kora en kainutik kekurenon Bernard Cheruiyot. Aweche kongoi en toek, kakemwa kongoi en toek.
Nashukuru wageni, tumesema asante kwa wageni.
Kakemwa kongoi ngamun kanyokecheng kalyet kobit
Tunasema asante kwa sababu tumekuja kutafuta amani ili tusikilizane wote, wale watoto ya pande ile ni watoto wetu, watoto wao hapa ni hatutachagua.
nyokekosyinen tugul loochun ko chechok, ko chechok, makichaguoni. Kakimwa kongoi kabisa ngotko kakobwa keyai kalyet asikeboisien ngoba lagok chok yun kerote moet.
Tumeshukuru sana kama tumekuja tutafute amani. Watoto wetu wakienda pande ile tunafunga kiuno,
Kirote moet nemokingen kele bendi sikowek anan mowekse.
tunafunga kiuno juu tunasema kwamba sijui wanaenda wanarudi ama hawatarudi.
Kakemwa kongoi, ng'oliot ko non kityo nekotinye.
Mambo ni hiyo tu ambayo tunaongelea. Bwana asifiwe. Langu ni moja tu, ni kushukuru wageni kwa sababu mmekuja kutengeneza amani. Sisi tumepoteza watu wengi kwa mahali hapa, na pande ile pia wamepoteza watu wao. Sasa vile mmekuja kutafuta amani, tunapokea amani. Na nataka niwaambie kwamba vijana wetu wanasikia. Wazee wakikaa vile wamekaa kuongelesha vijana ya pande hii wanasikiliza. Wanasikiliza sauti ya wazee. Lakini wa pande ile wanafaa naye wazee wakae chini waongeleshe vijana yao. Hao wetu sio wabaya. Tukiambia kwamba vita muache vita, wanaacha. Lakini wenye wanaanza vita ni pande ile. Muende mkae kwa sababu mmekuja kutengeneza amani, pia muende mtengeneze mahali pale. Amani ni kitu mzuri sana. Juu hata mnaona kwamba tumepoteza watu, tumepoteza hata biashara. Biashara ni kitu cha maana. Watu wakifanya biashara hawatakuwa na wizi. Sasa unajua wakikosa kufanya biashara wanafanya kutembea tembea kuiba vitu ya watu. Sasa wageni karibuni sana, mkienea amani, mwaenee amani ya amani, muongeleshe vijana, juu vijana ndio wanaanza vita. Sasa mkienda tumepokea amani, mmewapokea, mtengeneza amani ya amani. Na hata pande ile mkienda, hata anafaa mchukue watu wetu hapa, wajue kwamba tumepokea amani. Juu wale naye ya pande ile, tunajua kwamba mapato yao sana sana ni hapa. Juu wale wamama wakikuja hapa wanapata cha sukari. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie kwamba muongeleshe vijana ya Wakuria. Muongeleshe kabisa. Kuna wenye hawataki amani na sisi Wakale tunataka amani. Sina la kusema, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Asante.
Na kuna mzee mmoja ameongea kitu mzuri sana, na mimi najua dunia hii hakuna mtu alipagwi. Ukifanya vibaya utalipwa tu, na ukifanya uzuri utalipwa tu. Na kama ulifanya ubaya ukiwa kijana, ubaya mingi, ndio unaonaga mzee amezeeka ako na miaka 100 lakini hakufi, ni ugonjwa tu, ni kulipia. Unapata mwingine amezeeka na ako na mali, ako na watoto. Juu ukimwaga damu lazima itakufuata, lazima itakufuata, iwe ni mzuri ama ni mbaya, lazima itakufuata. Sasa unataka kuharibu ka life. Saizi kuna pikipiki, kuna vitu mingi, msikubali hawa wazee wamkosanishe. Na nyinyi hata wamama, kwa pia wamama, Hata wamama wanastahili wanaomba. Juu unajua sasa mtu akienda na huko alete kitu ya wizi, haiwezi saidia. Nimemwambia 7 10 years back nilikuwa nauza mutura shilingi 10. 10, imagine 10. Lakini shida kubwa ni hauwezi ishi bila wazee. Juu lazima ndio watakupatia bara. Na ni wanaweza kupatia la. Sasa ni yenye utachagua. Akikupatia laana nakwambia shika mshale uende ukaue mtu mwingine. Baraka nakwambia hapana, save hii, wachana.
Kwa majina ninaitwa Joel Kirui, mkazi ya Angata Barikoi, Narok County. Tunashukuru sana kwa wazee wa Angata na wazee wa kutoka sehemu ya Nyanza, Koitembe, wakina Kibuka. Tumeongea kuhusu amani. Amani, tumeongea kuhusu amani, amani tumeelewana. Amani idumu kuanzia leo na iendelee hadi milele. Wamama wa Koitembe kama hata kesho wakuje kwa soko na hakuna mwenye anakusa hawa. Sisi hata wenyewe tunaenda mpaka hata Ntimaru na hakuna mwenye anakusa. Mtu mwenye unajua jirani yako sio mzuri, uambie chief au uambie mtu karibu na wewe. Ukiona kijana ambaye anataka kuanza maneno ya vita tena. Sisi hatutaki vita kuanzia leo na hatutaki maneno, hatutaki fitina. Mkuje kwa soko tuendelee na maendeleo, tutafutie watoto. Asanteni sana.
Daniel Soi, ikiwa chairman wa mila katika Kipsigis Transmara South. Kwa siku ya leo tumekuja kuidhinisha tukiwa na jirani yetu wa Migori County ya kwamba amani imedumu, na amani tulikubaliana kuanzia tarehe 2 mwezi wa 11 pale Lolgorian, na leo tarehe 9 tumekuja kuidhinisha amani imekuwa ama haijakuwa? Imekuwa ama haijakuwa? Nafikiri wana viongozi wa Koitembe, wa Ang'ata, mumesikia hiyo, na wazee wameidhinisha. Mtu yoyote kwa vijana, usithubutu kuonyesha mwenzako kidole, wacha apite barabara afanye biashara yake na aendelee na kazi yake. Na wewe naye utembee pale Koitembe, Ntimaru, chukua vitu zako, kuja fanya biashara. Na hiyo Mungu atatusaidia na maendeleo itaendelea mzuri. Pili, viongozi wa Ang'ata na wa Koitembe na wazee, mshikilie mkono wazee na vijana wanapokubaliana kujenga amani ya kudumu, nyinyi naye mpate kupumzika bila kuwa na kazi nyingi. Kwa niaba ya wazee nasema ni asante, Mungu awabariki kwa ile jambo tumepitisha leo na tumekubaliana. Mwisho, naomba kiongozi wa kutoka sehemu za Koitembe, wacha sisi naye nafasi tupange, tujue ni siku gani tutakuja kama wazee, tukuje tuidhinishe hiyo maneno kabla tarehe 15 tuwe tumekutana Koitembe, viongozi na wananchi na wazee wa pale, ndio tukamilishe tarehe 15, tujue ni kitu gani tumekata na tumekubaliana na tutawekeana mkono juu. Asante sana.
Mkaaji wa Angata Barikoi. Langu ni kwamba tunataka tuweke amani kati ya Kipsigis na jamii kutoka Koitembe. Amani, watu waendelee kutembea kutoka Ntimaru waje wakielekea mpaka soko. Watu waanze kulima kwa mashamba zao bila kutatishwa. Wafanyabiashara wafanye biashara, wale wanaenda kutoa mafuta watoe mafuta, wale wanakuja soko wakuje soko bila kupewa vitisho vyovyote. Kwa hivyo sina mengi, nahitaji tu watu waendelee na amani. Asante.
Mimi kwa majina ni David Kibuka, mkaaji wa Koitembe. Nimefurahi sana na Wakale wa Kipsigis, ndugu zangu, marafiki, kwa ile nimekaa mkutano na nyinyi na vile mmenihakikishia kutoka kwa uso wenu, nimeona kweli amani ipo. Amani imepatikana. Sasa kila mtu atembee mahali popote, afanye biashara yake, alime vile alikuwa analima, achunge ng'ombe yake vile alikuwa anachunga. Amani iko, na tumeona sisi wenyewe kutoka kwa uso wenu na kwa kuongea kwenu, ile tumekaa hapa, tumeona ukweli, mmetuhakikishia amani iko na tumependezwa na hilo. Na Mungu wetu awasaidie. Hii amani tumeunda na ile tumeanza naye, na vile leo tumekubaliana hapa Angata Barikoi, hii amani idumu mpaka Yesu wetu arudi. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Vitalis Magambo, Ambaye nimeweza kumwakilisha Deputy Governor wetu wa Migori County, na kwa niaba yake nipende kuwashukuru watu wa Kalenjin, watu wa Ang'ata wote kwa ujumla, kwa sababu mkutano huu ulialikwa kwa ghafla tu ya kuja kuhakikisha kwamba kweli amani tuliyozungumzia pale tarehe 2 Lolgorian ni unaendelea. Na nipende kuwashukuru sana kwa sababu nilichoona kwenu ni kwamba amani inaendelea na hiyo ndiyo tunataka kuendeleza. Na niwahakikishie kwamba pia kwa Wakuria tunaenda kukutana nao sasa hivi, amani hiyo hiyo ndiyo ambayo tunaihubiri iweze kuendelea. Na tarehe 15 mwezi huu tutakuwa tunakutana na wananchi wote na viongozi wote katika pande zote. Tutakuwa na gavana wetu wa Narok na gavana wetu wa Migori, na tutakuwa na sub county na county commissioners wote na viongozi wengine. Na ninaomba pia viongozi wa eneo hili, MCA wa eneo hili na eneo lile la Kuria wote waweze kuhudhuria na viongozi wengine, ili sasa siku hiyo iwe ni siku ya kutangazia wananchi wote kwa jumla kwamba amani imekuwepo na itaendelea kuwepo. Na hata leo nikimaliza ninasema kwamba amani tumeiona, na tunaomba kwamba watu wetu wa Ang'ata muendelee kuja kwa maeneo ya Kuria, na wale wa Kuria pia tunaenda kuambia waendelee kuja. Hata Mungu akipenda, kesho siku ya soko tuchangamane wote ili amani hii iweze kuendelea zaidi. Mungu wetu aweze kuwabariki na mzidi kudumu na moyo huo huo. Asante.